Bartolomeo kipofu alipata kuona, Wana Israeli uliwavusha salama. Nakumbuka yule mwanamke alipata kupona, kwa pindo la vazi lako alipata kupona.
Utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu Baba, utabaki kuwa Mungu. Aye, aye,
Aye Baba,
nauona wema wako.
nauona wema wako.
Aye Baba,
Aye Baba,
nauona wema wako.
nauona wema wako.
Hata kama sina mali,
Hata kama sina mali, lakini kwako Baba ninauona wema wako.
lakini kwako, Hata kama sina pesa,
Hata kama sina pesa, lakini kwako Baba ninauona wema wako.
lakini
Maisha zaidi pale ambapo kuna nguvu na maisha zaidi pale tunapopata kibali kwa Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu na maisha zaidi pale tunapokipata kibali kwanza mbele za Mungu. Tukipata kibali mbele za Mungu, kuna nguvu ya maisha inatokea, kuna nguvu ya kuwepo unapata, unakuwa nayo. Mungu akawaruhusu Adam na Eva, asema nendeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Mungu akawapa kibali waende. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kibali cha Bwana alichokiachilia, kuna nguvu fulani ambayo aliachilia. Sasa hivi duniani kote tuko wengi. Kwa sababu gani? Mungu aliachilia kibali kwanza. Kuna vitu havitaenda mbali kama Mungu ataachilia kibali. Kuna vitu havitasimama imara kwenye maisha yako kama Mungu ataachilia kibali kwanza. Nakwambia utateseka, utafanya nini, vitu vitakufa, lakini ukienda mbele za Mungu, Mungu akiachilia kibali kwanza, vitu vyako vitasimama vizazi na vizazi. Ili viweze kusimama ni vizazi na vizazi, ni lazima kibali cha Mungu kiwe juu ya maisha yako. Ili hiyo ndoa yako isimame, ni lazima kibali cha Mungu kiwe juu ya maisha yako. Lolote litatokea, mawimbi yatatokea, lakini kibali cha Mungu kiko kwenye maisha yako, wewe mambo yatasimama. Yatainuka, iwe mvua iwe nini, lakini kama kibali cha Mungu kipo, oh, usiogope dadangu, utafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kibali cha utumishi Mungu ameweka kwenye maisha yako, wakukatae, wakudharau, lakini kama kimetoka kwa Mungu kitasimama tu. Cha Mungu kitasimama chenyewe. Cha Mungu kitajielezea chenyewe. Kuna wakati utakubalika, lakini kama ni Mungu yuko pamoja na wewe, hilo jambo litasimama tu, kwa sababu kimetoka kwa Mungu. Kibali cha Mungu kiko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe Mungu ambaye amekuita, acha kunung'unika, acha kutegemea wanadamu. Kuna wakati Mungu anasema ataka simame na wewe. Biashara yako Mungu anataka iinuke, uwe mtu mkubwa, lakini kibali cha Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuendelea maisha ya unyonge unyonge. Hatuwezi kuendelea kuwa na maisha ya kushindwa shindwa. Imetosha sasa. Tumeona tumeshindwa kwanza, lazima tuhakikishe kibali cha Mungu na kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imetosha. Fungua Mwanzo 37 mstari wa 3 na wa 5. Mwanzo 37. Mwanzo 37 mstari wa 3 na wa 5 anasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwanao wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakamchukia zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yusufu. Baba yake akampenda, mpaka kuna vitu akapata kibali mbele ya baba yake, mpaka kuna vitu akawa na baba yake anafanya kwa ajili ya Yusufu, kwa jinsi alivyokuwa na upendo juu ya Yusufu. Wote mmezaliwa na baba mmoja, baba yenu ni mmoja, lakini kitu gani kinatokea tokea mwenzenu anapendwa kuliko nyinyi? Ana kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kibali cha Mungu. Mungu alikuwa ameweka maono juu ya Yusufu mpaka akawa anamtengenezea kanzu nzuri. Sometimes kuna marafiki zingine unaweza kuwa na marafiki wanakuletea zawadi, wanakupa hivi. Sababu gani? Una kibali. Sio hivi, lakini hicho kibali kifanyaje? Kimetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukiwa na kibali cha Mungu, kufanikiwa ni rahisi. Watu wataleta, yaani kuna utajiri utakuja mwenyewe utashangaa unakujaje. Kuna fedha zitakuja utajua zinatokea wapi. Kile kibali cha Mungu kinavuta mafanikio, kinavuta watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake walipoona ndugu yao ana kibali, Biblia inasema wakamchukia kwa machukio makuu. Sometimes kuna chuki zinakuja sio kwa sababu wewe ni mbaya. Sometimes kuna chuki zinakuja kwa sababu wewe una kibali. Kibali tu cha kimungu. Kuna jambo Mungu ameweka juu ya maisha yako linakuja, ujue hiyo ni vita. Ukishajiona wewe ni wewe, yani kwenye mazingira wewe na marafiki zako mko sawa tu, basi nyie mko nomo, nyie mko nomo, hamna kitu cha ziada. Kama wewe una kitu cha ziada, tarajia vita itatokea. Kama una kitu cha ziada kikubwa, ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, tarajia vita itatokea. Vita vitakuja. Vita si vya ukoo, vita si vya ndugu, vitatokea hivyo. Vitatokea. Kwa sababu gani? Una neema ya Mungu. Kwa sababu gani? Una kibali cha Mungu. Hata ukiwa kazini, ukijua tu una kitu cha tofauti, ujue tu vita vitatokea. Wakati nani Isaka anachimba kisima, anachimba kisima cha kwanza. Akishakichimba kisima cha kwanza, maji yanatokea, watu wanaanza kugombania, watu wanaanza kugombania. Isaka anaondoka, anaenda kisima cha pili, anachimba, maji yanatokea, watu wanagombana, wanagombana. Nini kilikuwa kinasababisha maji yatokee? Isaka alikuwa na kibali cha Mungu. Kisima cha tatu kinatokea hivyo hivyo, watu wanakigombania. Sasa ukiwa na kibali, hata wakakunyang'anya sijui nini, ukanyang'anywa kitu chochote, ukienda kwingine mafanikio yatatokea tu. Kwa sababu gani? Kuna kile kibali cha Mungu kinasababisha mambo mazuri yatokee. Mafanikio sio kwamba kuwa na vitu, mafanikio ni kwanza ndani yako una nini. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ni wewe, mafanikio ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ni jinsi unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakapenda wakakuweka jangwani kule, utafanikiwa tu. Kwani Israeli wamewekwa wapi? Israeli wako jangwani, lakini wanalisha dunia nzima. Kwa sababu gani? Wana kibali cha Mungu, ni wabarikiwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wenye akili, akili zao zimebarikiwa. Kwani unaona ile taifa la Marekani linaendaje endaje? Waisraeli wako pale. Marekani ni super power kwa sababu wale watu wa Israeli wako pale, ni wachache lakini wanaiendesha dunia. Ni wachache, ni wagunduzi wa vitu. Kwani hizi simu za smartphone zimetoka wapi? Waisraeli. Masatellite yao makubwa, Waisraeli. Teknolojia sasa hivi unayoiona kila kitu, ma Instagram, ma Facebook, Waisraeli ni mabilionea, wanaingiza hela kupitia hiyo. Kwa sababu gani? Wana kibali cha Mungu. Baba yao alishakubaliwa, alifanya vema mbele za Mungu. Fanya vema ili kizazi chako kidumu. Usipoteze muda. Ukipoteza muda, kizazi kingine kitakulaumu, kwa nini ukufanya hivi? Kwa nini ulicheza? Bwana Yesu asifiwe. Kijana, usicheze, kizazi kitachokuja watoto wako watakulaumu. Huo muda uliopata duniani, kwa nini ukutumia vizuri? Wewe unaona sasa hivi kawaida, unaifanya kawaida, lakini kuna vitu usipofanya kizazi nakuja kitakulaumu. Wewe unaona kawaida, wewe unaona tu kawaida, unakuwa unaona kawaida, lakini watoto wako watakulaumu. Sasa kijana, shtuka ili watoto wako wasikulaumu baadaye.
Ili watoto wako wasiteseke baadaye. Tafuta kibali cha Mungu ukiwa mdogo. Tafuta uwe mtu wa maana, watoto wako wajivunie, ndugu zako wajivunie wewe kuwepo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wajivunie kwa sababu yako, watu wajisikie vizuri kwa sababu yako, watu wasijisikie aibu kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unatakiwa watu wajivunie wewe, watu wajisikie vizuri wakiwa pamoja na wewe. Kuna wakati wengine, kuna watu wanajisikia vibaya wakikaa pamoja na wewe, wanajisikia aibu. Kwa sababu gani? Kuna vitu hujafanya, umekuwa mvivu.
Kwa imani najua Mungu Baba atanifanyia, naiona kesho yangu aliyoniandalia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea maneno makali jamani, umeelewa?
Kwa imani najua Mungu Baba atanifanyia. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna mpinzani. Wakikudharau leo, kesho watakuthamini. Wakati wa Mungu ukifika, hakuna mpinzani. Wakikudharau leo, kesho watakuthamini.